Kwanza, mimi naitwa Dr. Mwaitete Cairo, mkuu wa chuo cha uhasibu. Sisi tumeshiriki siku hii ya leo katika maonyesho haya ambayo yameanza tangu weekend. Hii siku ni siku maalum ambayo inaibua vipaji vya vijana, na sisi tumekuja kudhihirisha vipaji ambavyo chuo cha uhasibu kinaviandaa. Na vipaji vyetu hivi ambavyo tunavichochea kwa vijana wetu ni vipaji ambavyo vinatokana na mawazo ya wanafunzi, na walimu wetu wanayasimamia yale mawazo mpaka wanaweza kuzalisha products kama mnavyoziona hapa nyuma. Kuna products za wanafunzi wetu ambao wamesimamiwa na walimu wao kupitia incubator. Kule wanapata malezi ambayo mwisho wa siku wanakuwa na vitu ambavyo tunaziita ni products ambazo zinaweza zikauzika mahali popote. Kwa maana hiyo, tunaweza kudevelop skills kwa sababu chuo chetu kwanza ni competence based. Chuo chetu hakitoi nadharia peke yake. Chuo chetu kinatoa practice. Practice ambazo zinawaandaa vijana kuweza kujiajiri wao wenyewe. Na mwelekeo wa taifa letu ni kwamba ni lazima tutoe elimu ambayo itaweza kuandaa vijana wetu kujiajiri. Na chuo chetu cha uhasibu ikiwa ni chuo mahiri ambacho kiko chini ya NACTE kinawaandaa vijana wetu wakishirikiana na walimu wao katika kuhakikisha kabisa wanaweza wakajiajiri wao wenyewe.
Naam, kwa majina naitwa Edward Ernest Mwanankali, ni mwanafunzi wa chuo cha uhasibu Arusha, na mimi nimeshiriki katika maonyesho haya kwa kuonyesha system ya digital farming. Hii system actually inachokifanya ni kumsaidia mkulima kuendesha shughuli za kilimo kwa ukusanyaji wa taarifa zote za kilimo kwa msaada wa teknolojia yao ya kidijitali. Kwa hiyo ana uwezo wa kupata taarifa ya shamba lake, aina ya hali ya hewa, temperature kwa maana ya joto linapokuwa katika shamba lake, taarifa mbalimbali kuhusu ardhi kwa maana ya kiwango cha nutrients zilizopo kwenye ardhi, kiwango cha maji kinachohitajika kuendesha mazao yake na kuzalisha. Alafu taarifa zote hizi unaweza akazipata kwa kutumia simu yake au kwa kutumia kompyuta mpakato. Kwa hiyo ana uwezo wa kujua taarifa hizi, na kama anategemea data hizi ili kuendesha shughuli yake, inamsaidia ili kujua kiwango gani cha dawa anaweza kutumia, mbolea, na wakati gani wa kupanda na wakati gani wa kutokupanda.